Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Okay, kwa jina naitwa Dr. Blandina Lugendo, ni kaimu amidi wa Shule Kuu ya Sayansi ya Akua na Teknolojia ya Uvuvi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo inafanyia shughuli zake katika kampasi ya Kunduchi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha katika wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan kampasi ya Kunduchi ambako Shule Kuu ya Sayansi ya Akua na Teknolojia ya Uvuvi inafanya shughuli zake. Shule hii imejikita katika kutoa elimu ya uvuvi na ufugaji viumbe maji pamoja na utunzaji wa mazingira ya maji. Katika wiki hii ambayo inaanza tarehe 27 mpaka tarehe 29 tutakuwa tunaonyesha shughuli mbalimbali za utafiti na ubunifu ambazo zimelenga katika kulisukuma taifa letu kwenye uchumi wa buluu, hususan kwa upande wa uvuvi na ufugaji viumbe maji. Karibu ujionee shughuli za utotoaji wa vifaranga au mbegu za samaki aina ya kambale na wale wa sato. Karibu sana.
Kwa sasa tunafanya utafiti wa kutengeneza mbegu bora kwa kutumia gharama nafuu. Kama ambavyo tunakumbuka, Mheshimiwa Rais alionyesha kwamba tuna upungufu wa vifaranga vya ufugaji wa samaki, na sisi kama jukumu letu tumeandaa mradi ambao una tafiti uzalishaji wa vifaranga vya samaki kwa kutumia njia mbalimbali. Kwenye utafiti wetu tunaangalia uwezekano wa kutumia homoni, lakini pia tunaangalia uwezekano wa kutumia vichwa vya kuku, lakini pia na vichwa vya bata.
Sasa kwa upana mradi huu unaweza kufanyika kwa sababu sisi tumeshafanya hapa na tuna data za awali kabisa na bado tunaendelea kufanya ili tuweze kupata data set nzuri. Lakini kwa data za awali tumeweza kuona vichwa vya kuku na vichwa vya bata vinaweza kutumika katika kuzalishia hawa vifaranga. Kama ambavyo imesemwa, matumizi ya vichwa hivi vya bata na kuku inaenda kutatua matatizo takriban mengi, lakini nitazungumzia manne kwa haraka haraka. Tatizo la kwanza ni gharama ya uzalishaji, lakini tukiachia gharama tunaangalia ulaji wa wanaita consumer acceptability. Njia tofauti zinazotumika kuzalishia au samaki nyingine si rafiki kwa walaji. Kwa hiyo tukitumia vichwa vya kuku na bata ambavyo kuku na bata ina walaji wengi, kwa hiyo bado tunaweza kumaintain hiyo consumer acceptability. Lakini nyingine ni tunakwenda kuincrease production kwa sababu tunaweza tukaacha kabisa kuua samaki hawa ili kutoa pituitary, kama tutaweza kurelay kwenye kutegemea matumizi ya pituitary gland ya kuku na bata, tunaweza kabisa kupunguza kuuaji wa samaki na tukachangia uongezeko sasa wa samaki hawa kwa ukubwa hivyo. Soko la samaki lipo kwa ukubwa, na lipo kwa ukubwa kwa sababu walaji wa samaki wanaongezeka kila leo, na kama wanaongezeka basi tukimpa namna ambayo mfugaji anaweza kwenda kuzalisha kuongeza uzalishaji kwa namna ambayo zinampunguzia gharama, tunaweza tukaona kwa namna moja au nyingine tunakwenda sasa kutatua tatizo kubwa na kuwaongezea wafugaji wa samaki kipato.
Hawa ni tunaita larvae wa sato ambao hawa wana siku 2, lakini kuna wengine wamewahi kumaliza chakula chao cha asili, wengine bado. Kwa kawaida sato na kambale wanapozaliwa wanakuwa na chakula chao cha asili. Kwa sato kinachukua siku 3 mpaka 4 kuisha, wakati kwa kambale inachukua siku 3. Na hiyo inatokana na hali ya joto. Joto likiwa kubwa wanamaliza mapema chakula chao cha asili. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamelala chini bado matumbo yao ni makubwa, chakula chao bado kipo kingi. Na kuna wengine wanakaribia kumaliza, kwa hiyo wanakuwa wepesi. Kwa hapa hawa larvae yao ni wa siku 2. Walianzia katika stage kama ile ambayo mayai ilikuwa ndani mwa yanazunguka, baada ya siku 4 au wamechukua siku 3 kutotolewa. Wakishatotolewa wanaanguka chini. Na hiyo inatokana kwamba joto lilikuwa kidogo liko juu 29 centigrade.
Kwa hapa tunawaacha kwanza mpaka wanakuja kumaliza kile chakula chao cha asili. Baada ya hapo, kuanzia siku ya 5 au ya 4 tunaanza kuwapa chakula ambacho ni starter yetu. Unaweza kutumia artemia au kutumia dagaa aliyosagwa. Kama hapa tuna dagaa aliyosagwa. Hawa ndio tunatumia kulisha sato yetu.
Ni chuo bora